Ninakushukuru Mfalme wa Falme, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Bwana. Umetutunza mchana kuta wiki moja, na leo tumekusanyika mbele yako kwa ajili ya mkesha. Ninaalika roho yako ikatawale mkesha hii. Asante Bwana kwa sababu unaenda kujidhihirisha. Wacha sifa na utukufu kwako inapoenda kwa ajili ya neno lako, katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika mkesha na Mungu awabariki mnapochukua viti yenu, na sifa na utukufu mpe Bwana. Asanteni sana. Mngejaza viti za mbele ili wale wanaokuja waketi huko nyuma. Songeni, songeni. Mungu awabariki mnapotii. Asanteni sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mara nyingine tena ninawakaribisha katika mkesha, karibuni na mjisikie huru. Nimeanza kufundisha saa 5 na dakika hiyo, si kawaida, huwa nafundisha kuanzia saa 6, na hii ndiyo siku za mwisho mwisho ambapo tunajiandaa kuingia katika maombi ya kufunga. Bwana apewe sifa. Hatutaki kuingia katika maombi ya kufunga bila kupeana mwelekeo thabiti ya mafundisho ya kiroho, ili ukajue ya kwamba namna inaenda kufunga, ili kufunga kwako Mungu ajibu, unafaa kufunga namna gani. Haleluya. I'm in the book of Isaiah chapter 58 from verses 5 to 8. Isaiah alizungumzia kuhusu maombi ya kufunga. Haleluya. Baada ya mafundisho tutakuwa na kipindi cha maombi ya ndani ya roho, maombi ya nguvu. Bwana asifiwe. Karibu msomaji wa neno.
Nitasoma maandiko matakatifu, kitabu ni cha nabii Isaya, mlango ni wa 58. Nitasoma kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8. Mstari wa 5 unasema, Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni mipango ambapo roho ya Mungu kupitia kwa nabii Isaya anauliza kufunga. Is it a fast that I have chosen? Kuna vile Mungu huwa anataka watu wafunge mbele yake. Continue.
Mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufunga vifungo vya uovu,
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ambapo tunafunga, Mungu anataka tufunge vifungo vya uovu. Haleluya. Hiyo ni point number 1. Chochote ambapo iko ndani yako, kama wewe ni mwizi, chochote ambapo iko ndani, any weakness, hiyo ndio unafunga. Continue.
kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuvunja kila nira, kuvunja kila nira. Bwana apewe sifa. Continue.
Mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo.
Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati ambapo tunaenda kuingia katika prayer and fasting, make sure unafika mpaka kwa hazina yako, fika kwa manguo zako mazuri. Ukiona weakness mahali popote, using'ang'ane tu na kufunga peke yake. Funga, lakini funga kwa njia ambapo Mungu anataka. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Ili maombi yako ambapo unataka Mungu asikilize Na baada ya siku 21 uwe na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Continue.
Tamalizia mstari wa 7. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mipango ya kwanza ambayo Mungu aliongea na Isaya ili njia ya watu wa Mungu wafunge katika kiwango hiyo. Bwana apewe sifa. Hatua nyingine ambapo pia inafaa kuelezwa mzuri is in the book of James chapter 4 verses 3. James,
Mstari wa 8 sijasoma.
wanani hujasoma?
Yes. Mstari wa 8 unasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara.
Verse 8.
Yes.
Hajafika technician huko. Verses 8. Continue.
Ndipo nuru yako,
Verses 8.
mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haki yako itakutangulia. Continue.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Bwana Yesu asifiwe. Ukifunga kwa njia ambapo Mungu anataka, ndio Mungu atajibu maombi yako. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo tunaenda kuingia katika prayer and fasting, using'ang'ane tu na maombi peke yake. Chochote ambapo unaweza kufika kwa mavazi yako kufunika nayo mtu, chochote ambacho unaweza kufika kwa hazina yako kubadili, kama mtu anaenda kufungua na ovyo ovyo, make sure you stand at the gap. Bwana apewe sifa. Hallelujah. James chapter 4 verses 3.
Nitasoma neno la Bwana, kitabu ni cha waraka wa Yakobo, mlango ni wa 4, nitasoma mstari wa 3, unasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya.
Kanisa, Bwana asifiwe. Tunaweza kufunga na kuomba lakini hatupati. The Bible says you ask and do not receive because you ask amiss. Bwana apewe sifa. This round 2023 prayer and fasting for 21 days, we don't want to pray amiss. Bwana apewe sifa. We need the guidance of the Word of God. We need the guidance of the Holy Spirit. Bwana apewe sifa. So when you are going to pray for 21 days, make sure utukufu ya Mungu itakutangulia, nuru yako itakuwa kama asubuhi. Hallelujah. Bwana apewe sifa. The Bible says that you may spend it on your pleasure. Bwana apewe sifa. Chochote Mungu anataka kutubariki nayo ambapo tunaombea, mwambie Mungu atarget, mwambie Mungu make a vow. Ana alipoomba alimwambia Mungu, ukinipa na mimi nitaleta katika nyumba yako. Bwana apewe sifa. Hivi akakutumikia. Hiyo baraka ambapo unataka, mwambie Mungu vile unataka. Tell God how you want to spend it. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe tu Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki, utaomba amiss. Hallelujah. Mwambie Mungu, nimeona nyumba yako imesimama, tumie tu mkono yangu iwe account ambapo pesa inapitia. Bwana apewe sifa. Mungu anaweza kufanya kama Mungu ifanyike hivyo. Haleluya. Usione watu wengine ambapo wameinuliwa wako na misingi katika maombi, waliomba prayer that is not amiss. Haleluya. Bwana apewe sifa. So wakati unapoenda kuomba this time, don't pray amiss. Haleluya. Continue.
Nitamalizia huo mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba vibaya ili tukatumie vile sisi wenyewe tunataka. Bwana apewe sifa. Another one is in the book of 2 Corinthians chapter 13 Verses 5/8. Sasa kuna mipangilio ambapo Mungu anataka tuingie nayo kwa maombi ili tusiombe amiss. Haleluya. Continue.
Tasoma neno la Bwana kitabuni cha Wakorintho wa pili, mlango ni wa 13. Tasoma mstari wa 5 kisha nitasoma mstari wa 6. Wa 5 unasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe.
Bwana apewe sifa. Kabla haujaingia katika maombi, usiingie tu kwa sababu unataka kuingia kwa maombi ya 21 days, kwa sababu Deacon Francis anataka kuingia, Mzee Norman anataka kuingia na Mama Likuni anataka kuingia. Ujui amefika wapi. The Bible says, examine yourself as to whether you are in the faith. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Bila imani hatuwezi kumpendeza Bwana. Kanisa Bwana asifiwe. Chochote ambapo inafanyika bila imani, that is hunger strike. Hiyo sio prayer and fasting. Hiyo utapray miss. Bwana asifiwe. Kabla haujaingia hivi sasa, jichunguze kama wewe ni wa imani ambapo kweli unaweza kufunga hiyo siku hiyo na unaweza kuomba. Haleluya. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Examine yourself as to whether you are in the faith. Test yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kama umetosha kuingia katika maombi ya kufunga ili usiombe amiss. Halo? Bwana apewe sifa. Uko na neno ambapo utasoma. Uko na maombi ambapo utaomba. Bwana apewe sifa. Katika hiyo kipindi ambapo watu wanataka kuingia katika prayer and fasting, you are prepared yourself na kitu ambapo unataka kumpelekea Mungu ambapo utaombea. Ama wakati unaomba unataka kutafuta gunia ya kulalia kutoka asubuhi, unasema tu na itafika na leo imeumana, leo imeumana. Hiyo sio maombi, hiyo ni kufunga, hunger strike. Bwana apewe sifa. Hii ni prayer and fasting. It's not fasting without prayer. It is not prayer without fasting. Bwana apewe sifa. Hii sio ya watu wote. Hii jina tu ndio iende kanisa ya Cornerstone imefunga, lakini wenye imani ndio wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hii kanisa itabaki ya kwamba Cornerstone imefunga, lakini wale ambapo wanaenda kufunga ni wale watu wenye imani. Hii sio kupushu mtu. Hii ni kitu nataka kufundisha taratibu ili mtu ajue maana ya kufunga. Ili ukipush watu ufunge siku mbili, Mungu hatatenda, alafu utasema next year sifunge, nilifunga na hata Mungu hakutenda, kwa sababu uliomba vibaya. Hello? Continue.
Taendelea na mstari huo wa 5. Jijaribuni wenyewe kwa wenyewe.
Mjaribuni nyinyi wenyewe. Bwana apewe sifa. Mjaribuni hii, hakuna mtu nitamwambia Mama Likoni nimeona hujafunga, hakuna. Mneno imeniweka kando. Halo? Hakuna mtu nitamshtumu ya kwamba mbona hujafunga, mbona uombi na mbona nini na nini. Kumbe prayer and fasting ni a personal decision. Bwana apewe sifa. Sasa utafunga namna gani kama kuna kitu unataka kufungia? Unataka kufungia nini? Kama kuna jambo ambapo haiko, kila kitu iko sawa sawa, wataka kufungia nini? Haleluya. Omba maombi ya kawaida ku. Come and join us in morning glory. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha vitu iwe kawaida. Lakini wale watu ambao wamefinywa na kitu, ambao wanataka kuchunguza imani yao, ambao wanataka kujijaribu wenyewe, anataka kufungia jambo fulani ambapo imeshika boma yao, imeshika maisha yake, hii kitu haiendi, hiyo kitu fungia. Haleluya. Continue.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe.
Bwana apewe sifa. Kama wewe umekuwa kwa imani, ujithibitishe wewe mwenyewe. Si unajua kazi ambayo unafanya? Pengine si kazi yako wewe unajua.
Si yako siyo ya Karen, ya Karen siyo ya Naomi Shabani. Sasa Naomi Shabani, upime imani yako kama na kazi yako utatosha kufunga. Karen pia pime yake na kazi yake kama ametosha kufunga. Na wewe pia upime na kazi yako kama umetosha kufunga. Alafu angalie kama kuna kitu nataka kufungiwa, licha kazi yako ni ya jua kali, kazi yako ni ya mijengo, kazi yako ni ya bodaboda, hautaangalia jua, hautaangalia nini, hakuna any condition ambapo itakutatiza kufunga, kwa sababu umeshajichunguza wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Umeshajichunguza wewe mwenyewe ambapo umeamua ya kwamba for this 21 days nataka kupanda juu ya milima. Haleluya. Soma neno. Usiseme ya kwamba mchungaji anafunga lakini yeye anashinda tu kwa kanisa, achomwi na jua. Hapana. Bwana apewe sifa. Utasema na mchungaji si kweli amefunga, lakini yeye ako tu kwa kanisa. Mimi pia najichunguza. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele.
Au hamjijui wenyewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you not know yourself? Ujijue wewe mwenyewe kama umetosha. Unaona zile ng'ombe za kulima zile. Zile ng'ombe za kulima inaweza kuwa ng'ombe amefundishwa kulima lakini bado hawezi kufungiwa yoke kwa sababu atanyamba tu badala ya kulima. Bado nyama ya kilo yake haiwezi kutosha kuvuta jembe. Bwana apewe sifa. Kama bado hujajijua wewe mwenyewe ya kwamba huwezi kufungiwa yoke na kulima, usifunge yoke. Hello? I'm not discouraging people. Bwana apewe sifa. Lakini naweka watu katika ukweli ili wasifunge miss. Hallelujah.
Amen.
Continue.
Au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa.
Bwana apewe sifa. Wakati ambapo umejichunguza na kujithibitisha na kujijua wewe mwenyewe, Kristo ndio mwanzilishi ya misingi ya maombi ya kufunga ambapo alileta Roho Mtakatifu. Akiwa ndani yako, sio wewe ndio utafunga, Roho ndio itafunga ndani yako. Bwana apewe sifa. Roho ndio itafunga ndani yako. Hautaangalia kwamba hazina iliyoko kwako utafungua na nini. Haleluya. Wewe utaangalia kwamba ninafungia Mungu aishie milele kwa mambo magumu ambapo imeshika maisha yangu, na ninaombea hii jambo, na hayo mengine ninawachia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno.
Nitasoma mstari wa 8. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli.
Bwana apewe sifa. The Bible says, for we can do nothing against the truth, but for the truth. We cannot do anything against the word of God. Bwana apewe sifa. We cannot go against the word of God. Kuna vitu tulikuwa tunafanya kufunga bila kuchambua hii neno sawa sawa. Bwana apewe sifa. Lakini as we continue growing in the spirit of the Lord, we are becoming mature children of God. Now the hour has come that when we want to enter in a prayer and fasting, we must teach you the word of God first, and the word will set you free and free indeed. It is not only prayer and fasting. It is about the word of God and the word of God alone. Bwana apewe sifa. Inaeleweka? Sasa nikiangalia kanisa hivi sasa right now, ninaona watu ambao watafunga sio wengi. Na hii ndio inaenda kukua prayer and fasting ambapo itakuwa very powerful.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni kwa nini? Chochote ambapo unafanya kama una ufahamu ya hiyo kitu ambapo unafanya ni mzuri kuliko kitu ambapo hujui unafanya nini. Ama ni uongo?
Ni kweli.
Unaona wale watu ambao wametengeneza barabara, they are wise people. Ukidrive wanakuambia lunga lunga kilomita kadhaa, Nairobi kilomita kadhaa, unaongeza gea yako, unaongeza kukanyaga mafuta yako. I'm not discouraging you, but I'm telling you the truth. Bwana Yesu asifiwe. That when you fast, you will not fast amiss.
Amen.
Hallelujah. You pray and God will answer you. Bwana asifiwe. The Bible says, kuna watu wameingia pia wajoin hii. Anza hiyo verse 13, verses 5. Verse 5. Hawajachelewa sana lakini mambo mengine hapo kwa James wamekosa kosa.
Nitarudia maandiko.
Nani amelemewa tena na usingizi? Mapema hii. Habari macho hii ni kidogo. Haleluya. Ukiwa unataka kulemewa, nenda uoshe uso yako pale, urudi. Nataka kufundisha. Hii hakuna kelele. Hii hakuna kelele. Iko mambo mingi hapa nataka kueleza. Haleluya. Soma neno. Alafu Brother Kevin akavae, mjiandae kwa maombi ya mlipuko. Nataka kuomba mpaka saa 9 kamili, alafu nafunga ibada. Hii tena Jumapili pia nita second part of it, preparation for prayer and fasting. Pia nitaanza mafundisho mapema. Haleluya. Hiyo third service pia itaanza mapema, sio saa 6. Saa 5:30 hivi nitakuwa niko kwa madhabahu ili nifundishe watu, kwa sababu ndio siku ya mwisho, alafu tuingie kwa maombi. Haleluya. Anza hiyo verse 5.
Nitarudia maandiko, kitabu ni
Tunafundisha kufunga ya ukweli ambapo Mungu anataka. Tuna eliminate the whole church kufunga bila kujua wanafungia nini. Haleluya. Praise God.
Amen.
Now we are in the book of 2 Corinthians chapter 13 verses 5. The Bible says, welcome Madam Melissa.
Verses 5 inasema, jijaribuni wenyewe.
Bwana apewe sifa. Roho ya kufunga ya 2023 already have released, but now if you want to engage in a prayer and fasting, that is the word of God. Examine yourself as to whether you are in the faith. Bwana apewe sifa. If you are outside that faith or prayer and fasting, don't enter in a prayer and fasting. Bwana apewe sifa. But if you examine yourself and you check your capability in the spiritual realm and you find yourself that you qualified to engage in prayer and fasting, not hunger strike. Bwana apewe sifa.
Amen.
Now you can kick off on 6th Monday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Continue.
Jijaribuni wenyewe.
Bwana apewe sifa. Hii sio kwamba ni rafiki yangu ati mama wewe ni urongo, mimi nafunga na wewe pia funga. Bwana apewe sifa. The Bible says test yourself, test yourself, test yourself. Bwana apewe sifa. Jaribu, jijaribu wewe mwenyewe kama umetosha kufunga. Bwana apewe sifa.
Amen.
Continue.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Bwana apewe sifa. Kama wewe mmekuwa katika imani, kwa sababu prayer and fasting, it is an act of great faith. It is an act of great faith. It is a time that we exercise our faith before our God, because it is a time of self-denial. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Without faith, you cannot deny yourself. With faith, you deny yourself. Hallelujah. Continue.
Kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe.
Bwana apewe sifa. Jithibitishe wewe mwenyewe. Haleluya. Ujue wa tarehe 6 kiwango ya jua ambapo inaenda kuwaka, inaenda kuwaka kwa fujo ili usweat uone ya kwamba hayawezekani, kwa sababu shetani alijaribu Yesu ya kwamba abadilishe mawe kuwa mkate. Sasa akisikia prayer and fasting huwa anarudi, huwa anainuka, huwa anatakanga watu wasifunge. Sasa wenye imani watafunga.
Amen.
Bwana apewe sifa. Continue.
Au hamjijui wenyewe?
Bwana apewe sifa. Yule mtu ambapo ajijui, yule mtu ambapo ajui kiwango ya imani yake, Bwana apewe sifa, huyo asiingie kwa kufunga. Yule mtu ambapo ni wa Cornerstone lakini ajijui imani yake, Bwana apewe sifa, baki wa Cornerstone, baki wa Morning Glory, baki wa Kesha, lakini ikifika kwa prayer and fasting, wachia watu ambapo wamejaribu imani yao, watu ambapo wamejijua. Haleluya. Continue.
Yu ndani yenu.
Wakati ambapo wewe ni wa imani, uliokoka katika jina la Yesu na uliamini ya kwamba Yesu mwana wa Mungu alikufa msalabani kwa sababu ya wewe uliokoke, na aliweka misingi ya mateso. Baadhi ya hizo misingi ni prayer and fasting. Wakati ambapo imani yako iko katika misingi ya Yesu na umeamini ya kwamba Kristo ako ndani yako, hiyo ndiyo roho. Hapo sasa roho ndio itafunga ndani yako, itanyamazisha ulcers, itanyamazisha njaa, itanyamazisha kiu. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wakati ambapo wewe ni wa imani na umethibitisha Yesu ako ndani yenu, sasa yeye ndio unataka kufunga kwa jina lake, kwa sababu yeye ni mshindi. Hiyo jambo ambapo ungeweza kuombea na kutoka, hiyo jambo unataka kupeleka kwa Mungu kupitia kwa maombi ya kufunga, ili Kristo aliyekufa msalabani akushindanie. Haleluya. Continue.
Au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa.
Continue.
Mstari wa 8. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunataka kujenga imani yetu na kupiga Mungu shetani tatu bila, the Bible says, for we can do nothing against the truth, but for the truth. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo tunataka kuingia katika prayer and fasting, the guideline that guided us, Bwana apewe sifa, it is the word of God. We cannot go against it. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini tuingie katika maombi ya kufunga? Kwa nini tuingie katika maombi ya kufunga? It's in the book of Matthew, Matthew chapter 17 verses 21. Matthew 17 verses 21. The reason why we must enter in a prayer and fasting, because we have been praying and now we want add fasting for 21 days. The reason why. We are a prayer church. Hallelujah.
Amen.
But now we want to combine prayer and fasting. Why? Continue.
Nitasoma neno la Bwana, kitabu ni cha Injili ya Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 17, tasoma mstari wa 21. Unasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambapo unataka kufungia, tutakuwa na general prayer that will guide day 1, day 2, day 3 until day 21, ambapo tutafungua hapa na Holy Communion service. Bwana apewe sifa. Tutakula mwili na kukunywa damu ya Yesu. The Bible says, however, this kind does not go out except by prayer and fasting. Zile vitu ambapo unataka kuwaombea ni vitu ambapo they demand self-denial, they demand your faith, they demand a man or a woman or a believer who has tested his or her faith and have examined himself and qualified to enter in a prayer and fasting. And that person, it is going according to the word of God, not against the truth. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mtu ambapo amequalified kuingia katika prayer and fasting. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaangalia sasa, wakati unataka kuingia katika prayer and fasting, unaangalia watu kwenu umefungwa na nini. Kuna boma ambapo imefungwa watu hawaoleki, kuna boma umefungwa watu ni walevi, kuna boma watu wamefungwa na usharati, kuna watu wamefungwa na ufukara, kuna watu wamefungwa na kupigwa tu, wengine wamefungwa na early death, wengine wamefungwa hakuna mtu ameokoka kwa boma, kuanzia kwa nyanya yako yule, ilikuja kwa baba yako na imekuja kwa mama yako na imefika kwako, hata wewe uko kwa kanisa lakini haujaokoka. Haleluya. Lakini sasa unataka kuingia katika uokovu ambapo iko na imani, ambapo Kristo anakaa ndani yako, na kuna vitu ambapo zimekulemea. Bwana apewe sifa. Yesu akasema kwamba Nyinyi nyote mliolemewa na mizigo, njooni kwangu mpate kupumzika. Hatua ambapo tunakuja nayo kwa Yesu, it is prayer and fasting for the things that cannot go out without prayer and fasting. Hallelujah. Listen to this. Yule mtu ambapo mambo yake inaendelea mzuri, endelea na maombi, usiingie katika prayer and fasting. Na yule mtu ambapo anaona mlima, anaona mambo yake katika mji haiendi vizuri, mipangilio yake akiona, anaona kwamba kuna kitu ambapo inaendelea makosa. Bwana apewe sifa. Hiyo kitu ukichukua, ukichunguza imani yako na kukuja katika maombi ya kufunga kwa ajili ya siku 21, hiyo kitu itaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu itaenda.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hiyo kitu haitaki morning glory, hiyo kitu haitaki mkesha kama hii, hiyo kitu haitaki touch touch, hiyo kitu inahitaji prayer and fasting.
Yes. Prayer and
This kind, that kind wewe mwenyewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. That kind wewe mwenyewe ndio unajua. Ndio unataka kufunga bila kuangalia utafungua na nini, bila kujua kwamba siku 21 itamalizika lini. Hata wewe pia unataka ziwe siku 41. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ninasonga mbele in the book of James chapter 1 verses 6 to 7. James 1, 6 to 7.
Nitasoma neno la Bwana, kitabu ni cha Waraka wa Yakobo, mlango ni wa kwanza, nitasoma mstari wa 6 hadi wa 7. Wa 6 unasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lisilochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Pigia Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. The Bible says, but let him ask in faith with no doubting, with no doubting. For he who doubts is like a wave of the sea driven and tossed by the wind. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. So wakati ambapo unataka kuingia katika prayer and fasting for 21 days and you pray for this kind that cannot go without prayer and fasting, don't doubt, don't doubt, don't doubt. Bwana apewe sifa. Don't doubt. Ndio sababu you must test yourself, examine your faith. Bwana apewe sifa. Soma hiyo wave kama hiyo ya bahari, hiyo ni nini?
Tarudia mstari huo wa 6.
Taratibu.
Ila na aombe kwa imani,
Wakati ambapo unataka kuingia katika prayer and fasting, kwa sababu umeshajaribu imani yako, omba kwa imani. Bwana apewe sifa. Omba kwa imani. Wakati unaomba kwa imani another level,
pasipo shaka yoyote.
bila kukuwa na shaka aina yoyote, bila kukuwa na shaka aina yoyote, kusiwe group discussion. Unajua mimi naombea hii, Mungu atanijaribu kweli? We just pray. Hallelujah. Wakati unataka kuomba kwa imani, wakati Mungu alimwambia Joshua aende akamarch round the walls of Jericho na kupewa tool, alipewa instruction. Hallelujah. Only marching. Tayari Joshua aliona ukuta inaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Joshua aliona ukuta inaanguka. Hakudoubt, hakudoubt, hakudoubt. Bwana apewe sifa. So long as alifuata instruction. Wewe ukitaka kufunga kwako kufana, fuata instruction and don't doubt in your heart. Hallelujah. Continue.
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Mnajua wimbi la bahari vile inavyokuwa. Yule mtu ambaye hajui wimbi la bahari, kesho nenda uone wimbi la bahari.
Uchukuliwa na kutupwa huku na huku bila mwelekeo, na ni huku tu pongolo pongolo pongolo, mtu ambapo ako na mashaka, anybody who is doubting. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Huyu ni kama wimbi la bahari. Huyu ni mtu ambapo akuchukua imani yake na kujaribu na kujua ya kwamba truly it is high time now I want to enter in a prayer and fasting. I have examined myself, I've tested my faith, and now ninaingia kwa uwanja. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Hapo sasa utajikuta utakuwa ukiomba hapa alone, utajikuta kwamba saa 10 utakuwa umefika hapa, kwa sababu unajua mlima ambapo unataka ing'oke. Bwana Yesu asifiwe. Ili boma ikombolewe, maisha yako ikombolewe, finances zako ikombolewe, ndoa yako ikombolewe, unabii yako ambapo ulitabiriwa ikombolewe, ili Mungu akuweke katika maisha yako ambapo alichora wakati bado uko katika tumbo ya mama yako kabla hujazaliwa. Kuna maroho, kuna uchawi, kuna nguvu za giza, kuna vitu ambapo zinakuja tu huku na huku, kuna vitu kwamba una neema. Hizo zote maombi ya kufunga imenyamazisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Continue.
Mstari wa 7. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mtu ambapo ana doubt katika moyo wake asidhani ya kwamba kuna kitu utapokea katika Bwana. Hakuna kitu yako kwa Mungu, kitu yako iko kwa wanadamu. We utategemea wanadamu, na Biblia inasema kwamba ategemee wanadamu ole wake. Bwana apewe sifa. Mwanadamu leo yuko na kesho hayuko, na Mungu ni wa milele. Bwana apewe sifa. Yeye ndio tunapokeanga vitu kwake. Bwana apewe sifa. James anasema kwamba every good gift and perfect gift cometh from above, and it is a gift that cannot bring variation. Hallelujah. Huwezi kujutia. Hizi ndizo vitu ambapo tunataka kufungia, ya kwamba ukidoubt tu ya kwamba si tunafunganga, tayari umeharibu. Tayari umeharibu. Hallelujah. Funga kama ambayo hujawahi kufunga. Funga kama ambayo kanisa haijawahi kufunga. Hallelujah. Funga ukimimina imani ambapo umechunguza ya kwamba nataka kujitweza katika hii uwanja, alafu kuwa na maombi ambapo unataka kuomba. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hapo kitu ambapo inaweza kuguide ili usiende astray, kuna guideline hapa inafaa nikupee. Niliandika wapi hiyo? Hiyo page mahali nimeandika, nimekuwa na vitabu nyingi. Identify your particular or our particular needs and inquire from the Lord without assumption. Identify the area of need. Identify the area of need. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ile area ambapo unataka, ambapo ina mahitaji, hiyo area weka black spot. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hiyo area deal nayo kabisa kabisa, na Mungu ataingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Another point, define your expectation in prayer. Prayer without expectation ends in frustration. Ends in frustration. Proverbs 23:18. Here tusome because of time. Ama tusome pia. Yes. Define your expectation in prayer. Prayer without expectation ends in frustration. Read here.
Tasoma maandiko matakatifu, kitabu ni cha Mithali, mlango ni wa 23 mstari wa 18 unasema, maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika.
Another point, anchor your desire on God's word. 1 John 4:14. Or Nehemiah 9:1-3. Hatusomi hiyo because of time. Continue.
Nitasoma maandiko matakatifu, kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ni wa 4 mstari wa 14 unasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Wakati ambapo unaomba ujue kwamba kuna anayepokea maombi yako. Imethibitishwa ya kwamba the Bible says, and you have seen and testified that the Father has sent the Son as Savior of the world. Bwana apewe sifa. Kuna anayepokea dua yetu. Also Hebrews 6:17. Dada Sharao, naona umelemewa na usingizi. Maji iko pale, nenda uoshe uso yako, alafu rudi tu kama uko fresh. Continue.
Tasoma neno la Bwana, kitabu ni cha waraka wa Ibrania, mlango ni wa 6 mstari wa 17. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka nyinyi mlioamini mambo yake yathibitishwe, mambo yake yathibitishwe kwenu, iwe ni baraka, iwe ni afya, iwe ni ndoa, iwe ni watoto. Aliapa na kiapo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ambapo tukiomba na Mungu anatenda. Haleluya. Bwana apewe sifa. Another point, engage your faith in the altar of prayer. Engage your faith in the altar of prayer. Hallelujah. Matthew 21:22. Welcome.
Tasoma maandiko matakatifu, kitabu ni cha Mathayo, mlango ni wa 21 mstari ni wa 22 unasema, na yoyote mtakayeomba katika sala mkiamini, mtapokea.
Bwana apewe sifa. Sasa anza kuweka mambo makubwa makubwa, lakini omba mkiamini. Usiombe tu kuja huko ati ni morning glory. Kwanza mwambie Mungu, ninaamini katika hii jambo, na hii jambo ninafungia, na hii jambo ninaombea. Hii jambo imekuwa kero katika maisha yangu 2021, 2022, 2016. But this time round, now I have examined myself, I have tested my faith, and I have proved that I'm a woman of faith. I am a man of faith. That is why I engage in a prayer and fasting. And as I pray, I believe in my prayer that I'm praying in the name of Jesus and I'm going to receive them. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Sasa ukikanyaga, kanyaga kama mtu ambapo ameamini, na tena kama mtu anaomba na maombi ambapo imethibitishwa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Whatever thing that cannot stop the church from praying cannot stop the church from growing. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Read Acts chapter 6 verses 4 stroke 7. Karibu.
Nitasoma maandiko, kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 6, nitasoma mstari wa 7, wa 4 na wa 7. Mstari wa 4 Unasema, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Bwana Yesu asifiwe. Simama katika zamu kuhakikisha kwamba you are confirming the word in your prayer and also pray continually. Pray continually. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Continue.
Mstari wa 7. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Wakati watu wataona mlima yako imetoka kupitia kwa maombi ya kufunga, neno la Mwenyezi Mungu huku kutajaa, huku kutajaa ya kwamba Mungu anatenda. Bwana apewe sifa. It is not about online, it is not about kuweka signboard huko barabarani, it is not about crusade, it is about what the Lord is doing. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Hii is a big number ambapo kama Mungu ametenda, mko na relatives mpaka Tanzania, mpaka Uganda, mpaka US. Hata hii uwanja wa ndege hapa itakuwa expanded because of this church. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu wa imani ambapo wanaomba na Mungu anatenda. Na they are confirming the word of God. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Na ni watu ambapo ukiingia kutoka kwa watoto wenu ni watu wa imani ambapo kila mtu ako na ushuhuda, kila mtu ako na ushuhuda, kila mtu ana ushuhuda. Hallelujah. Tunaona hata wakati na pia naandika sana, yuko very busy. Angalia. Naandika kabisa. Amejua nasengenywa, amesema. Bwana Yesu asifiwe. But God will only release what we demand of our inheritance. God cannot release what we don't demand. God cannot release what we don't demand. Sasa, prayer and fasting, it is a time of demanding from God. Hallelujah. We are demanding from God. It is a time you demand. Bwana apewe sifa. Ana alidemand mtoto. Alidemand na akapata. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati unaona Mungu atakutendea, the level of your demand is very poor. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno Matthew 7:11.
Nitasoma neno kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 7, mstari ni wa 11. Unasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanaomba Baba yao aliye juu mbinguni atawapa vitu vyema sana. Mungu ndio akona vitu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Usijinyime kukula na kukunywa kwa sababu hata unaficha pesa kwa watoto wako. Omba Mungu, Mungu akupe vitu vyake vizuri. Halo? Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani hata wewe omelette huwezi kukula hata unaficha pesa. Kanisa, Bwana asifiwe. Bado daktari anakuambia usikule Blue Band, lakini huwezi kukula Blue Band hata wewe unaweka pesa. Kanisa, Bwana asifiwe. Wewe utapeana vitu za dunia hizi za uovu. Biblia inasema kwamba Baba yenu aliye juu mbinguni ndiye akona mambo mazuri mkimuomba. The Bible says, if you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask him? Bwana apewe sifa. When we are asking, we are receiving good things from our Father. Bwana apewe sifa. It is a time of asking through prayer and fasting. And the thing that we are asking, they are good things that we shall receive from our Father. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Sasa usihangaike ya kwamba hii ni ya watoto. Nani amekwambia? Wewe ukishatengeneza good relationship with God, God is a good giver. Hallelujah. A time of prayer and fasting, it is a time that we are demanding from God.
It is a time of closer walk with God. We are building a very close relationship with our Maker. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana mabwana inuliwe. Niko mahali tulikuwa sasa. Yes. Sijasoma James 5:16. Mama umelemewa na usingizi kidogo. Hallelujah. James 5:16. Sio bado hatujasoma?
Yes.
Yes.
Nitasoma neno, kitabu ni cha waraka wa Yakobo, mlango ni wa 5. Nitasoma mstari wa 16, unasema: Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile mko hapa, mumesengenyana, mumedharauliana, mumekaa kama watu ambao wanang'ang'ania mpaka ya shamba. Bwana Yesu asifiwe. Mko na uwivu ya kwamba fulani amenishinda. Yaani siku hizi fulani anaringa sana. Bwana apewe sifa. Wakati unataka kujaribu imani yako na kuingia katika maombi ya Mungu kujibu, Bwana apewe sifa. Kwanza kubali ya kwamba kuna kitu ambayo inafaa kutengenezwa. Haleluya. Baada ya maombi ya kina, ita ile mtu ambapo ulimuinukia kinyume. Call a spade a spade, not a big spoon. Ukitaka maombi yako iingie, mtu ambapo anajua maana ya kutest yourself and also examine yourself. Mwambie nimekuinukia, nimekuombea ABCD na imekuwa hivi na imekuwa hivi, lakini kwa sababu ya msalaba. Haleluya. Kwa sababu ya msalaba. Hii kitu ninataka nikwambie ili ninapoingia katika maombi, niingie kwa maombi kama Yesu ni Bwana, ni Bwana. Haleluya. Ili maombi ambapo Mungu anaenda kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nani anaona hiyo inafaa? Na Biblia inasema we cannot go against the truth. We cannot go against the truth. Haleluya. Hii maombi ya prayer and fasting 2023 hatujawahi kufuata hivi. Haleluya. Hii hatuingii tu ati brrr, hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
Hapa ndani kwa ndani tutakuwa na kipindi ambapo tutakuwa mkesha fulani tunaombea tu wamama, biashara zao, kazi yao ya mikono, afya yao, uchungu ambapo walishika kusikia watoto, watoto wao wasiharibike, watoto wao wasome, watoto wao wainuliwe. Bwana apewe sifa. Tutalilia wamama, alafu mkesha mwingine tunalilia wazee, mkesha mwingine tunalilia vijana. Bwana apewe sifa. Lakini siku hiyo tutakulilia upate mwanaume ambapo of your height. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwanaume ambapo utampenda mpaka ukufe duniani. Kanisa, Bwana asifiwe. Hatutaki kupapasa papasa maombi ya kwamba Mungu tenda tenda by fire by thunder in the name of Jesus, my God. It's not about my God. It is about our God.
Amen.
Hallelujah. Tunataka kuwa na joint prayer. Alafu tunakuja hapa tunataka kudai vijana, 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 vijana. Hapa kuna vijana, lakini Kavai peke yake ndio amekaa kama kijana. Hakuna kijana ambaye ameshika mkono yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona vijana wakiwa mstari wa mbele kubeba msalaba wa Yesu. Tunataka kuona wazee wakisimama na mtumishi bega kwa bega. Tunaenda kudai wazee ambapo ananishika mkono na kuomba na mimi na kukesha na mimi hapa na kumwambia Mungu, tumia mtumishi, takasa anga yake Bwana, ukamuinue. Katika usiku moja itakuwa ni kuombea mtumishi peke yake na nyumba yake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Angalau Mungu afungue hata macho ya mtumishi mwingine ajuange kwamba na huyu mtumishi anapatanga petroli namna gani. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wanaona tu unafikaga hapo. Hakuna mtu anajua kwamba huyu anakaanga namna gani, huyu anakaa namna gani, huyu anafaa tufike kwake namna gani. Uliona vile mzee Patrick alikuwa hapa, vile alikuwa close na mimi. Uliona message? Kama angekuwa hapa, sasa mngeshikwa na wivu.
Asifiwe. Kwa ufupi ninaomba, tunataka kufika kwa mahali ambapo hatujawahi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Confess your trespasses to one another and pray for one another. Pray for one another. Huwezi kuniombea kama unipendi.
Yes.
Ha? Sasa utaniombea nini? Inaenda wapi?
Wapi?
Inaenda wapi? Hiyo maombi inaenda wapi? Kwanza unipende. Ha? Hakuna mwana ananiambia mtumishi tumekupenda. Na mimi nakwambia nimekupenda.
Amen.
Kama nikuamini.
Unaniambia.
Ha?
Hata mimi nakupenda.
Ha? Hata mama Likoni namwambia kama mama Likoni haikumishi. Ama ni uongo? Lakini hujaniambia mtumishi, Mungu akupe siku nyingi, tumekupenda sana. Asante.
Amen.
Hallelujah. If you love, speak it. Unajua nini? Upendo, Yesu akauliza Peter mara ngapi? Peter mwana wa Yona, wanipenda? Peter unipenda? Hallelujah. Kanisa Bwana siwe. Kwanza mtakuwa na spare kumwambia Mzee Norman, we love you, we love you Papa. When you are here we feel it that the daddy is in the house. Hallelujah. And now we want to pray for that that we love. Kwenye kama tu watoto kama watoto wa kizungu.
Yes.
Msikae wa Afrika sana. Hello? Kaeni tu kama watoto hivi hivi, saa ingine tunakuwa tu hivi hivi. We express our love towards our God. Bwana asifiwe. And now we engage with that love in prayer. Hello? Kanisa Bwana asifiwe. Eh? Ndio mimi pia nijisikia kwamba nisikufe haraka. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tuko katika hiyo kiwango. Hiyo tutafanya leo. Continue.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Bwana apewe sifa. Sasa unaomba kama if you know you are right. You know you are right. Bwana apewe sifa. After knowing you are right, now you engage in effective prayer. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Inafaa sana. Sasa tunataka kukuwa na kipindi ambapo mtatuelekeza deep, deep in the spirit of God in prayer. Bwana apewe sifa. Unaonaga wale watu ambapo walienda kwa disco, kuna wakati sasa imeshika mpaka sasa yaani unacheza sasa. You in, it is in the climax. Bwana apewe sifa. Tunataka kuomba hapa, kama ni asali tutanunua ile kikuu yenu kwa nyororo tutaleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaleta asali ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunataka kuomba effective prayer. You pray without sparing anything. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Hapa Friday haitakalika. Ile kesha Tuesday ndio itakuwa ya kwanza. Kesha Friday haitakalika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kesha Friday maji tayari tumepanga, mitungi zitakuwa hapa ya maji moto, tutakuwa tunakunywa. Roho imesema ya kwamba mahali popote huko kuwa na warm water, kuwa na warm water, kwa sababu it is not a hunger strike. You pray, you pray and sweat and drink water. You pray and sweat and drink water. Hallelujah. Yule mtu ambapo ataingia katika maombi, beba maji yako mahali unaenda, warm water. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Yes. Umemaliza? The Bible says the effective prayer, the effective fervent prayer of a righteous man avails much. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunasonga mbele. Yes. Now I'm in the book of James. James chapter 4 verses 7 to 11. James 4 7 to 11. Ninaweka misingi Ya maombi ya kufunga. Kuna mafundisho mingi sana ambapo inaweza faa kufundishwa, haiwezi kumalizika leo, but still I continue. Welcome.
Nitaendelea na maandiko. Kitabu ni cha waraka wa Yakobo, mlango ni wa 4. Tasoma kuanzia mstari wa 7 hadi wa 11. Wa 7 unasema, basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Haleluya. Sasa wakati unataka kuingia katika maombi ya kufunga, ili hizo vitu ambazo zimefunga boma itoke, submit to God. Submit yourself to God. To God. If you want to submit yourself to God, what are you supposed to do? Bishop, if you submit yourself to God, what are you supposed to do?
You give yourself fully to God.
Thank you. No, no. If it is no, it is no. If it is yes, it is yes. Bwana apewe sifa. Wale watu ambao watasign contract na Mwenyezi Mungu ya kwamba 2023 I want to enter in a prayer and fasting for 21 days. I say yes. Now you submit yourself to God. To God. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Hallelujah. Another level, therefore submit to God, resist the devil and he will flee from you. Bwana apewe sifa. Ile the devil ambao tunataka kuresist, to explain to us. Bishop.
To resist the enemy is to give God the first priority in anything you do, whether in problem or in joy. So the devil will not have any chance.
Number one, if you want to resist the enemy, know the enemy that you are dealing with. Hallelujah. Identify the enemy that you are dealing with. You can be resisting the lion and yet you are dealing with elephant. Hallelujah. Identify the kind of the enemy that you are dealing with. After identifying the enemy that you are dealing with, know the weakness of that enemy. Hallelujah. Deal with it. Hello? Kanisa, Bwana asifiwe. Know the kind of enemy that you are dealing with. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa nini knowing the kind of enemy that you are dealing with? We want to deal with the stagnancy in life. We want to deal with the poverty in life. We want to deal with the marriages. Wakati una deal na marriage, go back to the word in the book of Genesis. Imeandikwa ya kwamba mimi ni msichana, mimi ni kijana, nitawacha wazazi wangu na nitapata mbavu yangu. Mungu, nimefungia mbavu yangu, ninadai katika jina la Yesu. Kama mbavu yangu iko Asia, mlete. Hata kama ana pesa atapata holiday ya kuje. Kama yeye yuko Arabu, Mungu lete mbavu yangu. Mahali popote yeye yuko, use the word of God. Bwana apewe sifa. If you use the word of God proclaiming my bone, my bone, huyo shetani atatoka, atajua huyu amejua right yake.
Amen.
Ukitaka ku deal with poverty, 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 give a seed. Give a seed. If you want to deal with poverty, hakuna prayer ambapo imeandikwa deal with poverty, but if you want to deal with poverty, give, give, give something. Bwana apewe sifa. Offer a sacrifice. Bwana apewe sifa. In this altar. Bwana apewe sifa. Will terminate this written. Hizo tutafundisha huko mbele mbele. Bwana apewe sifa. Ile kitu ambapo unapanda ndio utavuna.
Tavuna. Amen.
Bwana apewe sifa. Panda kitu. Panda kitu. Hello? Bwana asifiwe. Sasa unamwambia Mungu, this poverty has been following me, but now the Lord, you have put something in my hand. I plant it as a seed here. I terminate every spirit of poverty in the name of Jesus. Bwana apewe sifa.
Amen.
Barrenness. Make a vows. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwambie Mungu, ninahitaji mtu wa kutranslate.
Mwambie Mungu, nataka mtoto ambapo atakuwa na hazina kuliko Joseph. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Yes. Resist the devil. Hii devil sio kwamba zile zilikuwa ni za dini huko, dini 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 kule maroho maroho. Toka toka toka, ende wapi? Na waliuliza Yesu, tuende wapi Yesu? Kwani kuna upako kushinda Yesu? Ha? Waliuliza Yesu publicly. Unataka tutoke tuende wapi? Huko tuandalia makao. Yesu akabaitika akapata nguruwe ziko karibu, akasukuma kwa nguruwe. Wewe nguruwe ziko wapi ambazo utasukuma majivu? Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi vitu mpaka use wisdom. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika wapi?
Verse 8.
Verse 8.
Nitasoma mstari wa 8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo wakati unapoingia katika maombi hiyo sasa, funga anga yote, funga anga zote, anga zote sasa funga. Baki na channel moja ya Roho Mtakatifu ya maombi na kufunga. Utaona uwepo ya Mungu. Prayer sasa itaanza kuflow. Bwana apewe sifa, kwa sababu uko katika uwepo ya Mungu. Haleluya. Draw near to God and he will draw near to you. Cleanse your hearts, you sinners, and purify your heart, you double-minded. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Akili yako, don't doubt again. Bwana apewe sifa. Ya kwamba na hii maombi ninaomba Mungu atatenda kweli. Bwana asifiwe. Na kesho itakuwaje? Utafungua namna gani? Usiwaze vile utafungua, usiwaze nini na nini. Hizo inaitwa double minded. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Songa mbele.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Continue.
9. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwe hamu.
Kwa ufupi, chukua hatua ya imani. Bwana apewe sifa. Chukua hatua ya imani. Sasa saa hiyo kama wewe uko na story nyingi sana unataka kumletea mzee Norman, uache. Mpige story tarehe 23. Bwana apewe sifa. Saa hii mtu asikujie na story, unajua fulani anaendelea namna hii na nini na nini, hata vile sasa mambo yake imeharibika kabisa. Hata. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa tumemkaribia Mungu, tumejitenga kwa ufupi, tumejitenga. Maneno mengi pia sasa wacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Furaha yako sasa punguza, kuwa na speed governor. Continue.
Mstari wa 10. Nyenyekeeni mbele ya Bwana, naye atawainueni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo unahitaji kitu, nyenyekea down to the earth. Shuka kabisa, shuka kabisa, shuka kabisa, ili Mungu akuinue. Baada ya maombi kuna kuinuliwa. Haleluya. Soma neno.
Soma mstari wa 11 wa mwisho. Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria, huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hata fulani kumbe hata fulani pia fungi. Hata fulani pia fungi. Don't be a judge. Hii tumesema kila mtu anabeba kichwa ya ndovu peke yake. Bwana apewe sifa. Hii wakati hakuna mtu anauliza mwenzake mbona huko kwa kanisa mara nini nini. Hii kitu ni ya watu ambao wamejichunguza wenyewe. Haleluya. Don't judge. Don't judge. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Prayer and fasting. Prayer and fasting. It is a time you surrender your flesh It is a time to surrender your flesh to the Spirit of God that brings life. Hallelujah. It is a time that you surrender your flesh to God, to the Spirit of God that brings life. Bwana apewe sifa. Hallelujah. It is a time of surrendering. Bwana asifiwe. Hallelujah. Point number 2. It is a time when nothing else will do except a sacrifice, a sacrifice, a sacrificing yourself of going without food. A sacrificing yourself of going without food. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo umejitoa mhanga kwa ajili ya jambo ambapo unaona inaenda vibaya, ni kama nyakati za Esther ambapo alisema mimi nitaenda, mimi nitaenda. Bwana apewe sifa. Licha kwamba nimekaa hapo for 30 days lakini sijaingia, lakini mimi nitaenda, hata kama nitakufa mimi nitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you sacrifice yourself, it is either you die or you live. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo nilifundisha in the book of Esther chapter 4 verses 11 to 17. In other way, I sum it, it is a time to make a bold request through prayer. Make a bold request through prayer. Read Esther chapter 4 verses 11 to 14 to 17, and also we read Esther 5, 1 to 2. Na peana ingine tena. A time of prayer and fasting, it is a time that you make a bold request through prayer. Prayer. Making a bold request through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Nitasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Esther mlango ni wa 4. Nitasoma kuanzia mstari wa 11 hadi wa 17. Mstari wa 11 unasema, watumwa wote wa wafalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe.
Continue.
Isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo siku 30 alikuwa katika King's Palace, bado hakuitwa. Lakini sheria imejulikana kwamba kwa mfalme ukienda without appointment, bila mfalme kukunyoroshea fimbo, wewe unauawa. Bwana apewe sifa. Lakini kuna haja ya kwamba Esther aende, kuna haja kwamba wewe uingie katika maombi. Haleluya. Continue. Na deal na nimefika hapo because of sacrificing yourself in prayer, going without food. Bwana apewe sifa. Continue.
12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther.
Esther ashaongea maneno yake ya kwamba kule kumeumana. Yaani wale ambapo walikuwa hawezi ku make decision, now it's high time that we are going to make a decision. Bwana apewe sifa. Esther pia hakukuwa na otherwise. Lakini maneno yake ilipofikia Mordekai, Bwana apewe sifa. Mordekai akasema nini?
13. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu na kusema, wewe usidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme.
Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna kitu ambapo iko kwa moyo wako. The Bible says, do not think in your heart that you will escape in the kingdom's palace any more than all other Jews. Bwana asifiwe. Kuna vile umeweka moyo wako mahali, you are feeling that you are somebody that even if you don't take a risk, life will continue. Hapo ndio Mordekai akatoa Esther haraka.
Toka haraka sana. Bwana apewe sifa. Usikie kwamba uko kwa mfalme ya kwamba wewe utakuwa spared. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu ambapo inataka kukukataza kuingia katika maombi ya kufunga ili you don't sacrifice yourself. Hiyo kitu iko kwa moyo wako, hiyo toa kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna kitu kiko kwa moyo wako ambapo nana even if I don't fast, life will still continue. That thing was in the heart of Esther. Mordecai told him, Bwana apewe sifa. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kuna kitu Mungu anataka kufanya through you in this church. Bwana apewe sifa. Take an act of great faith, sacrifice yourself in prayer and fasting, surrender before God. Bwana apewe sifa. Continue.
Mstari wa 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu.
Bwana apewe sifa. This time is not the time that you listen completely. This is not the time for listening. This is the time for sacrificing yourself. This is the time for offering yourself to God. This is the time to surrender before God. This is the time that you draw closer and closer with God. This is the time that you build a close relationship with God. This is the time of surrendering before God. It is not time of listening completely. Hallelujah. With that faith that you have, how you examine yourself, use that faith in the level that you can reach. But don't listen completely. Yeah, in another way, don't just take things for granted. There is something in the spiritual realm that wants to take place. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Achunguza boma yenu sasa. Achunguza afya yako. Achunguza ile huduma ambayo uko nayo kwa kanisa. Hapa unafanya nini? Unafaa kukua kiroho na kutumika. Bwana apewe sifa. Halo, ulitoa ushuhuda lini? Na Mungu amekutendea nini for the last one month? Bwana apewe sifa. Hizo vitu zianze kukukasirisha. Haleluya. Kama zinatendeka katika nchi zingine, zinatendeka kwa watu wengine, what of us? What of you? Halo? Hii sio saa ya kunyamaza kabisa. Haleluya. Tumia ile uwepo ya Mwenyezi Mungu iliyoko ndani yako kutingisha, kutingisha. Soma neno.
Nitaendelea mstari wa 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine.
Kanisa, Bwana asifiwe. Wewe ukinyamaza hivi wakati kama huu, hiyo boma yenu tena Mungu atainua mtu mwingine. Lakini sasa hii wewe ndio umeinuliwa. Kwa kanisa hii wewe ndio umeinuliwa kuleta ukombozi. Lakini ukinyamaza, msaada ya Mwenyezi Mungu haitakoma. Mungu ataleta msaada kwa njia nyingi. Bwana apewe sifa. Utakuta watu katika hiyo boma yenu watakombolewa. Utakuta kwa kanisa hii itapiga hatua. Lakini this time if you don't listen completely, Bwana apewe sifa. God want to use you for deliverance. Bwana Yesu asifiwe. 2023, you are the one that God want to put finances in your mouth. God want to put deliverance in your hand. God want to lift you higher where the enemy cannot reach you. You will have a testimony. Bwana apewe sifa. There is a seed that is in you that is not in me. That seed God wants to grow. That seed God wants to see it in the life of somebody. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukinyamaza, ukinyamaza kabisa, Mungu atainua mwingine. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Ukinyamaza kabisa, Mungu atainua mwingine. Saul alinyamaza kabisa wakati Goliath anasema, Waisraeli, nipeni mtu nipigane nayo. Na Eliab na Saul wamenyamaza tu. Daudi akasema ya kwamba na huyu mtu akimua atapewa nini? Haleluya. Daudi akauliza, akasema atapewa bibi huyu mtu. Bibi ni mtu muhimu ukipewa. Usicheze na bibi. Daudi akasikia bibi. Wacha kukaa tu wewe. Haleluya. Huyo mtu anapewa bibi bila kuulizwa kitu. Daudi aliposikia na hizo mambo zingine akasema Akasema huyu nitaua. Eliab akasema kwamba kumbe Mungu ashamuinua, akainua Saul na Eliab na timu yote. Daudi anapeleka chakula hapo katika mstari wa vita, ya kwamba ukombozi ipatikane kwa mikono yao, hawakujua. Usikose kujua, Mungu atainua mwingine. Dakika kidogo akaenda kwa neba akasema kwamba now I found David as a man after my own heart and I anointed his head with fresh anointing. Bwana apewe sifa. There's anointing that God wants to know his chosen one. Don't keep quiet. At such a time like this. Bwana Yesu asifiwe. Soma nini?
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine, nao wataokolewa. Lakini wewe utakufa na jamaa ya baba yako itaangamia. Ni nani ajuaye pengine umefanywa malikia kwa ajili ya wakati huu?
Bwana apewe sifa. Wewe uliokoka kwa wakati huu kwa ukombozi mkubwa, au kuokoka tu, uliokoka ya kwamba worship ichukue another level. Uliokoka ya kwamba boma yenu kuanze kuinuliwa, mapepo hizo Mungu anataka kukupa mkono ya kuvunja tu, ya kuvunja tu na kuharibu tu. Hiyo ufukara Mungu anataka kukupa hazina, nyumba zote zitavunjwa na tingatinga na kuletwa material na nyumba kuanza kujengwa. Hata kwa kijiji yenu wewe ndio mtu wa kwanza anapeleka mall. Watu watanunua kwa supermarket Ugenya na watu watanunua mwaka huo. Yaani ni kupigana kupanga. Kwa nini Naivas ifike tu hapa Ukunda peke yake na kwetu ifike? Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Itafika kwa sababu ya wewe. Barabara ya lami itaingia kwa boma ya mama yako kwa sababu ya wewe. Ng'ombe ya grade itakamuliwa kwa sababu ya wewe. Umetosha kuajiria mama yako na baba yako wafanyikazi wa kiume na wa kike, na bado hujaajiri hata moja kwa sababu umenyamaza. This time hautanyamaza. Hello? Bwana asifiwe. Who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this? Kanisa, Bwana asifiwe. Uko hapa kutingisha ufalme ili kitu itendeke. Uko hapa ili kitu itendeke. Uko hapa ili kitu itendeke. Tumekaa hapa, tumezeeka hapa sasa. Sasa tulale katika nyumba ya Mungu. Sasa tuchoke mpaka kitu itendeke. Kwa sababu tuko here with the divine purpose of God. Let the will and the purpose of God for 2023 come to pass because of you. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna kitu. Hii hali vile unaona hii ufukara ni kwa sababu bado hujasimama katika zamu. Si unajua kuhesabu pesa? Si unajua pesa? Bwana apewe sifa. Kuna anointing ambapo inataka kutiririka hapa. Anointing ambapo inataka kutiririka hapa. Anointing ya ajabu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Yaani wale watu ambao wanakuona hii sasa, wanapoenda kukuona, kuna nyama ingine Mungu anaenda kujenga hapa, nyama ingine ya kushika hii koti.
Amen.
Nyama ingine na heshima.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu ujue kwamba ukichukua hatua ya imani kuna kitu Mungu anataka kutenda kupitia kwako. Nani anajua? Nani anajua kukua kwako hapa majira kama haya? Kukua tu katika wewe unafikiri watu wangapi wako katika mji wa Ukunda ambao wakeshi, ambao hawajaokoka? Wewe uko hapa na umeokoka na unakesha. Hii kukesha kwako sasa inataka kufanya kitu.
Amen.
Halo? Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Continue because of time. Nataka kuwa na wakati wa maombi.
Mstari wa 15. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. 16. Nenda ukawakusanye pamoja Wayahudi wote.
Sasa Esther aligundua ya kwamba hii nimejichunguza sasa, nilikuwa sijajichunguza. Sasa nimejichunguzeni. Esther alikuwa anafikiria kwamba jaribu huko kwa 30 days ya kwamba anaweza kukaa tu kama blank fucking mwanamke. Kumbe she's not blank fucking mwanamke. She's a woman of value. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Sasa baada ya kurudi in her senses, kuna vitu zingine unaweza kufanya out of your senses. Bwana apewe sifa. Because you lack time to Examine yourself and also to test your faith. After Esther realizing that she is there in the kingdom with a purpose, with a purpose. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa Esther anataka kujitosa kwa uwanja. Hata wewe utajitosa kwa uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Continue.
Nenda ukawakusanye pamoja Wayahudi wote waliopo mjini Susa. Fungeni.
Wote waokovu wote walioko Cornerstone wasanywe wote. Continue.
Fungeni, msile wala msinywe kwa siku 3, usiku na mchana, kwa ajili yangu. Nami na watumwa wangu wa kike tutafanya vivyo hivyo. Kisha nitamwendea mfalme, ingawa ni kinyume cha sheria, kama ni kuuawa na niuawe.
Ni kinyume cha sheria, lakini nitafunga alafu nitaenda. That is offering yourself as a sacrifice. You either die or you live, but you are going. Hallelujah. Bwana apewe sifa. So when it comes to a time of prayer and fasting, no excuse. Everybody can fast. Hallelujah. Continue.
Mstari wa 17.
The Bible says, and so I will go to the king, which is against the law, and if I perish, I perish. Hiyo ndio sacrifice. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa hiyo maombi ya kufunga mbele ya Mwenyezi Mungu na roho ya Mungu, na umefunga kwa imani, baada ya kutubu dhambi zako, Mungu anaenda kuongea na roho ya mfalme. Hata ile sheria ambapo vile alipanga siku hiyo sheria haifanyi kazi. Kuna kitu imekuweka kwa magonjwa, hiyo kitu maombi ya kufunga itaondoa magonjwa. Kuna kitu imekuweka kwa ufukara, hiyo maombi ya kufunga itaondoa hiyo ufukara. Kuna madhabahu ambapo inanena katika boma yenu ya ulevi, ya usharati, ya early death, ya utasa, roho ya Mungu anaenda kutoa hiyo kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama boma yenu umeangalia manyumba zimebaki tupu na watu wako chini ya ardhi hii, nawe bado unakaa hapa katika mji na unasema huwezi kufungia Mungu. Ukijua ya kwamba the next person ambapo ataenda chini ya ardhi na kuacha hii kung'ang'ana yote, utamwambia Mungu, I'll fast for you. Hello? Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba mnapata pesa na mnaweka kwa mifuko iliyotoboka. Mnapanda mbegu nyingi na mnavuna kidogo. Mnakula na mshibi. Bwana apewe sifa. Mnavaa na nguo haiwezi kukuleta warmth katika mwili yenu. Hizo vitu zote, hizo vitu zote utakuwa na account ya M-Pesa, utakuwa na account all round wakati unatembea. Hata hizi ushuru zimeletwa na government of Kenya, hizi hazitakutisha. Bwana apewe sifa, kwa sababu utaweka kwa mfuko ambapo haina mashimo. Halo, mapanya ambapo zilitoboa mifuko yako, hizo tunataka kudili nayo katika jina la Yesu. Haleluya. Soma neno.
Tasoma mstari wa 17 wa mwisho. Basi Mordekai akaenda zake na kufanya kama Esther alivyomwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Mordekai sasa amepumzika, hiyo sasa ni mtumishi. Watu wote sasa wanafunga. Kwani nilikuwa nafikiri nilikuwa nawaambia mjaribu imani yenu, sikutaka mfunge. Nataka mfunge, but I was coming. Hallelujah. Continue.
Tasoma kitabu hicho cha Esther, mlango ni wa 5. Tasoma mstari wa kwanza na wa pili. Wa kwanza unasema, ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme, kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.